Siku ya tarehe 22 wa 11 2020 2021 majira ya saa 2 za asubuhi, nikiwa ofisini nilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa kituo cha polisi Galula kuwa kwenye ile tukio la Galula, haya ndio mabegi yenye uganga, wenyewe wanaita tunguli, ndio ambayo askari wetu waliweza kuyakamata, ndio ambayo wananchi yaliwasababishia hasira, wakaja kituo cha Galula na kukizingira kutaka mabegi yao tuwarudishie. Haya ndio uganga ambao ulikuwa kwenye yale mabegi. Lakini sababu ya kukizingira ni kuwa walikuwa wakidai mabegi yao ambayo yalikuwa yana matunguli au dawa za kienyeji kwa wale waganga ambao wana almaarufu lambalamba, na walikuwa wakimshinikiza mwenyekiti wao wa kijiji ambaye amewashangisha kila kaya shilingi 1000 pamoja na sado ya unga kuwa arejeshe zile fedha, kwa sababu mabegi yao kwa wakati huu askari wetu walifanya kazi nzuri sana, waliweza kukamata yale mabegi. Hivyo askari wetu kwa umahiri mkubwa waliweza kuhakikisha kuwa wanalinda kituo, kwa sababu wale wananchi walikuja na mapanga, walikuja na mawe, walikuja na fimbo na walikuwa wengi, wakaanza kukitupia kile kituo cha Galula. Hii ni outpost, walikuwa wakikitupia mawe ambayo ilikuwa ni hatari sana. Hivyo askari walitumia nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa umati ule unasambaratika kwa amani, na wapo wananchi watatu waliweza kujeruhiwa, wawili wako hospitali, lakini mmoja anaendelea vizuri, na huyu alipigwa jiwe na wenzie kwenye kichwa. Lakini kituo tulikikomboa na msako mkali tuliofanya pale ukiongozwa na mimi mwenyewe pamoja na maofisa wangu, na tuliweza kuwakamata watuhumiwa 29 ambao leo tunawafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2020 2021 kuwa mahafali ya 45 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 26 Novemba 2021 katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao kwa kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 22 Novemba 2021. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe registrar@waterinstitute.ac.tz. Wote mnakaribishwa.